E bwana, karibu sana katika wasaa mwingine tena. Sasa hapa tutaenda kutafuta odds za uhakika katika siku ya leo na tutaenda kuchukua mechi za usiku kidogo. Hii ninapozungumza ni saa 2 na dakika 18. Kwa hiyo nitatafuta mechi za saa 4 na hapa kuna na mechi kadhaa, na nimeingia katika website moja ama application moja inaitwa Foribet. Nitakuandikia hapo chini ya video, utaangalia na utaweza kuisearch na utakutana nayo hii na itakusaidia kupata uchambuzi. Hawa wanatoa direction ama wanavyohisi wao, mechi zinaweza zikatokea hivyo ama zikatokea tofauti, ila wewe unahitajika ujithibitishie. Hapa tunaweza kuona kuna mechi ya Ipswich Town ambayo ni hii hapa, kuna mechi ya Anderlecht na Royal Antwerp, lakini pia huku chini tuna mechi ya Manchester United West Ham hii, lakini pia kuna mechi ya Madrid Celta Vigo. Tutafuta mechi ambazo kwanza zitakuwa na odds kubwa, lakini pia zitatoa mafanikio bora. Tutaenda kuangalia mechi ya Ipswich Town ambayo ni hii hapa. Ipswich Town wameandika ni sare. Umeona ina odi tatu hapo, ina odi tatu. Lakini mimi wakati nimeingia katika hii website niliamini kwamba Brighton wataenda kushinda. So tutaenda kuangalia licha kushinda itatokea matokeo gani. Tutaweza kuangalia Brighton wakati uko nyumbani mechi itoka bila bila, Ipswich hivyo hivyo bila bila, mechi iliyofuata ilitoka 1-1, mechi iliyofuata bila bila, mechi iliyofuata ilishinda Ipswich, mechi iliyofuata ilishinda Brighton. Kwa hiyo tunaweza kuona kwanza Ipswich ana mechi tatu, kwa hiyo jamaa hajafanikiwa. Halikadhalika Brighton ana mechi nne hajafanikiwa. Kwa hapa sasa, kwa hatua ya awali kabisa tunaweza tukaona kwamba Brighton akiwa ugenini ashawahi kushinda. Umeona, Brighton akiwa ugenini ameshawahi kushinda. Na Ipswich alishawahi kushinda akiwa ugenini. Kwa hiyo hao wote wanashinda akiwa ugenini. Brighton anaweza akashinda akiwa ugenini. So tutarudi huku chini, tuangalie upande wa standings. Upande wa standings, pointi hii 16 anahitaji atoke hapo 16 apate tatu angalau afike hata 19. Na wazani atakaa tu hapo hapo, bado atakaa hapo hapo, ila atakaa nafasi ya 16 chini ya Manchester United. Brighton akipata 28 inakuwa 31, kwa hiyo anakaa juu ya Bournemouth. Okay? Wakitoa sare huu 29 ni 17 na bado anakaa hapo hapo. Kwa hiyo hii mechi sasa kwa tukiangalia mfumo wa matokeo kwamba huyu ana asilimia kubwa ya kuscore, lakini hii mechi inaweza ikawa na magoli. Inaweza ikawa na magoli kwa sababu kwanza huyu anahitaji apate magoli mengi kwa atafunguka na huyu atafunguka. Brighton atafunguka, Ipswich atafunguka, jambo ambalo litapelekea kupatikana kwa matokeo. Lakini tukiangalia katika ile mbinu yetu kwamba tutaweka mechi kutegemea na matokeo ambayo yametokea kipindi cha nyuma. Mfano, haya matokeo ni bila bila, ina maana kwamba hawa watu wametoa magoli machache sana mechi nne mfululizo. Tunatarajia hichi kitu kinaweza kikatokea tena cha magoli mengi katika siku ya leo. Kwa hiyo kama mimi waga navyochambua, kama mechi ya mwisho iliisha kwa mechi hazina magoli, yani hakuna magoli ambayo yamepatikana au magoli machache yamepatikana, mechi inayofuata tarajia kwamba magoli mengi yatatokea. Lakini tutaangalia mechi ya Ipswich alishinda na Bristol Rovers kwa goli tatu, lakini mechi iliyoshinda iliisha Brighton alishinda pia. Kwa hiyo mechi hii wote watajiona wako vizuri na kuweza kutafuta matokeo. Lakini huyu aliweka hapa kaweka hii mechi kwa sababu itatoka jiji, kwa sababu ana uwezo wa kushinda na huyu yuko na uwezo wa kushinda. Ila hii mechi inaweza katoka over 2.5. Kwa hiyo tunaweza tukaweka option hii hapa. Okay, mechi si hii hapa. Sasa kwa huyu mtu ambaye unaweka hela nyingi, tutaweza tukaweka tu over 1.5, lakini nilisema kwamba ni odds kwa hiyo tutaweka over 2.5. Over 2.5, na hapa tutaenda kuzichukua mechi zetu mbili pekee over 2.5, na tutaenda kuingia upande wa stars pia, tunaweza tukaangalia hapa pia, nayo unaweza ukaitumia kufanya uchambuzi wako. Bado uchambuzi ni ule ule, huyu mfumo 47 47 sare, mwana kwamba na utaweza kuona magoli ni vile vile kule tulivyoona. Tutaingia upande wa na head to head new, nadhani ni hii hapa, nimeshakuonyesha hapo. Tukiingia hapa tunaenda kuangalia both team to score 70%, 70% over 1.5 83%. Hapa utaweza kuona kona hizo. Tukiingia huku chini over 2 asilimia, huyu over 2 ametoa 90%, huyu hii ni half time Asilimia okay, over 2 ni hii hapa asilimia 30, hii ni asilimia 70. Kwa hiyo asilimia kubwa over 2 inatoa. Mechi nyingi za Uingereza zinaweza zikawa na asilimia hiyo, lakini utaangalia kutegemea na competition. Tukiingia kwa comparison tuweza kuona form ni ile ile, kwa maana kwamba mimi nimeweka over 2.5 nikiwa natarajia kwamba kwa mtu ambaye anapenda odds ngumu kidogo unaweza ukaweka ile over 2.5 lakini yupo na both team to score, ila tutaacha hiyo hiyo, tutaenda kutafuta mechi nyingine, sawa. Wow, kuna mechi nimevutiwa nayo, ni mechi ya West Ham hii hapa nimevutiwa nayo hii, tutaangalia hii mechi wameweka atashinda West Ham. Ngoja tuangalie huko chini. Ah, okay, chini West Ham alishinda. Huyu wa nyumbani anaweza kapata goli hii mechi. Kwa tafsiri hiyo sio kitu ambacho kiko sahihi, inaweza ikawa na both team to score na yuko chini, ina magoli mengi. Sasa tunaweza tukasema ligi 1 au ligi 2, National League, huwa ukiona mechi asilimia kubwa anacheza watatu, anacheza na huyu wa chini, asilimia kubwa anatoa magoli, inaweza ikatoa magoli. Kwa hiyo hii tunaweza tukaweka over. Nasema over kwa sababu West Ham ana asilimia ya kushinda. Sasa kama ana asilimia ya kushinda, huyu atapata goli. Kwa maana kwamba kama atapata goli yule nyumbani, ina maana West Ham lazima apate goli mbili. Kwa hiyo hii mechi tunaweza tukaweka 2-1. 2-1. Kama atagombania sare, basi tunaweza ikatoka sare ya 2-2. Hicho kitu kinawezekana pia. Kwa sababu hapa nimeweka both team to score kwa sababu mechi huyu kapoteza mechi hii, kapoteza mechi hii, umeona, lakini alishinda mechi hii, inaonekana kwamba ana uwezo wa kushinda akiwa nyumbani, umeona, lakini akiwa ugenini imekuwa changamoto. Hapa West Ham unapata ushindi mgumu. Kwa hiyo huyu aliweka, naamini kwamba hichi kitu kitaendelea na kitaendelea kutokea, lakini hichi kitu kinaweza kisijirudie tena, kwa sababu hapa kama yeye aliweza kubadilika West Ham alifungwa wakati uko ugenini, hata hii pia kinaweza kubadilika. So mechi hii, hizi issue unavyochambua, unachambua tu kiimani yako jinsi unavyoona ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi na kwa kujua pia. Lakini nimeweka hii over 2 kwa sababu pia mechi zilizoisha hawa hawajafungana sana, si unaona hapa eh? Kwa hiyo licha kwamba muda uliopita walifungana sana, lakini tunaamini kwamba mechi hii wanaweza wakafungana kwa sababu mechi ilizoisha hakutoa magoli. Unaona alicheza na Northampton Town, mechi ilisha hivyo. Umeona tarehe 1 2025 West Ham na alifungwa. Kwa hiyo mechi inaweza kawa na GG na over 2.5. Sasa over 2.5 angalia odds yake. Hii 5 na odds 2.20. Sasa unaona ligi 1, ligi 1 ni ligi ambayo ina odds nyingi sana na ni odds ambazo zinatoa mafanikio. Kwa hiyo tuna odds 3.98. Umeona hizo mechi zinaanza saa 4 usiku. Saa 4. Hii nyingine inachezwa saa 5. Saa 5. Hizo zote zina magoli. Kwa hiyo kwa uchambuzi huu hivi ndivyo nilivyopata hizi mechi. Make sure tume subscribe katika channel yetu kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kila siku. Nikutakie uwe na siku njema. Lakini pia usisahau kunitafuta kupitia namba 06528626 na group la WhatsApp la VIP unajiunga kila siku na kupa odds ambazo zina asilimia kubwa ya ushindi, odds 2, odds 3, leo nimetuma odds 3. Ila kiingilio ni shilingi 20,000. Asanteni sana, 20 kwa wiki. Yeah. Namba ni 0652862620. Usinifuate ukaniuliza tena hivi na hivi, bei yake ni hiyo. Kama itabadilika basi naweza kuuliza tu bei imebadilika basi. Asanteni.